Imekuja, maadui wamekuja, alafu unaambiwa ati muimbe. Nini itakuja kwa akili yako ya kwanza ni nini? Panga iko wapi? Bunduki iko wapi? Kitu ya pili, ufiche mali yako na mifugo yako, si ni kweli? Lakini Mungu anapoleta ushindi, analetanga ushindi kwa njia tofauti. Mungu ataleta urejesho ama victory kwa maisha yako kwa mambo mawili. Moja, nimekuambia in Job chapter number 36 verse number 11 inasema, in King James that if they obey and serve. So ni mbili, kutii na kutumika. Wakati utatii na utumike na ufanye kila ambacho umeambiwa, hapo ndo utapata breakthrough. Wale waliochaguliwa na mtumishi wa Mungu, maandiko inasema walitii sauti, maadui wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hii mwezi wa saba na kuombea Mungu asababishe kitu, maadui waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kutii sauti ya mtumishi wa Mungu, wanaokupiga vita Mungu atawapiga kwa jina la Yesu. Wanaokuwazia mabaya, kwa kutii sauti ya mtumishi wa Mungu ambayo Mungu amempa juu ya ameweka kibali juu yake, wao watapigana wenyewe kwa jina la Yesu. Kutii na kufuata sheria. Sheria nini? Kuimba. Inaweza kuwa sheria ni kukaa chini tu tulie. Kwambia ngoja hapo nakuja for 2 hours. Utangoja. Sheria inaweza kuwa leo unapokuwa kazini, hii breakfast leo usikule. Sasa anakuambia fast, anakuambia tu usiku. Ama hata nyumbani. Leo ukiamka leo, at least usipande gari mbili ama tatu. Unajua sasa inakaa tu ya ujinga ujinga tu. Si ndio? Ama unaambia fanya aje, hebu niwekee hapo 1000 kama uko nayo sasa. Ndio masandi iko kwa M-Pesa ama unataka kufulize. Alafu unapiga mahesabu. Sasa hii pastor kwani ajui mimi hata mimi sina pesa, unapenda kuombaomba. Sometimes kutii na kutumika huwa inabadilisha anga. Jambo la pili ambao ni la tatu, hao watu walikeep ile sehemu ambao walichaguliwa ama madhabahu ambao waliambiwa wakae, waliweka ikuwe holy. In the realm of the spirit, ama katika kiwango kia katika vitu za rohoni, usipo keep maisha yako ama usipo keep the place of God holy, huwezi ukakaa kwenye ushindi wake. Utatoka katika uwepo. They kept the place holiness. Maandiko inasema in the book of Obadiah chapter number 1 verse number 17 that upon Mount Zion there shall be deliverance. Oh, thank you Mutaule. Uliaka kombe ile ingine. Upon Obadiah 1 chapter number 1 verse number 17, upon Mount Zion there shall be deliverance and holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. This thing is not just about speaking, but it's about keeping the place holy. Where there is deliverance, remember it's a place of worship. For deliverance to take place, you have already prepared your altar. Deliverance will not happen if you haven't prepared your altar. Child of God, you need to understand God is going to move in a way that you have kept your place holy. All of us, we are born with a purpose. And the purpose is that God released a blessing in for us. And he said, have dominion. Dominion will not come until you have gone through what we call deliverance. And deliverance comes through a place of worship, an altar. You prepare an altar and you pray. So these guys, they kept the place holy. Je, unaweka madhabahu yako holy? That your place of worship, have you prepared it?
You feel when you go before the Lord in your place of worship, do you feel that the presence of God is in the atmosphere? Bwana asifiwe. Have you ever experienced that in your life? Because najua wewe unakuja kanisani, lengo tu pastor akuone, lengo tu uabudu. Pastor, mbona leo nimekuwa kanisani, ndiye asinipigie sana maswali. Kuna watu wako hiyo aina hiyo, si ndio? Una anavaa tu nguo ya red. Mpaka washa kumark vile unakaanga. Kwenye unakaa. People have already marked you. Are you coming for show off or you are coming for the worship? You don't come here to spend more than 12 hours the whole night. Kwa hii baridi ya Nairobi saa hii kukaa hapa alafu utoke vile ulikuja. Hapana. Si ni kweli? So upon this mountain, this is the mountain. This is the mountain Zion, the Royal Palace Assembly Omega. This is the mountain. And what has brought you here is deliverance, holiness, and lastly, to possess what you have lost. So, in one way or another, there is something that you have lost in life. Bwana asifiwe. I'm very sure kama uko na kitu unatafutanga, huwezi ukafanya kitu kingine. So utakuwa reluctant. I keep asking myself a question. Uhuru Kenyatta was born in a lot of wealth. Si ndio? But funny enough is that the guy is still fighting to get more and more, more wealth. Yet alizaliwa kwa utaji, but still is still fighting. He's a retired president, but still is fighting to go and make sure that he talks, he advises the president. Na pia ni kazi. So there is something that this guy is looking for that is beyond what you see. Bwana Yesu asifiwe. So in your place of worship will bring a lot of things that you are looking for, but it comes with a process, a process, a process, a process. That's what the Bible says in the book of 1 Peter chapter number 5, and be part of it, chapter number 5 verse 10, be part of it, that after you have suffered for a while, after you have suffered for a while, there is a grace that carries you out. And this grace, in your suffering, the Bible says that in that suffering, God is trying to establish you. God is trying to settle you. God is trying to release something that the moment you have it, now you roll over it. A place of worship. A place of worship is where there is a lot of what you are looking for. In a place of worship is where there is where God moves. Do you know God wants you to worship him every day, every hour, every moment? But he wants you to do it with understanding and revelation. And know that I'm not just doing this thing for not, but I'm doing this thing with a benefit, without doubting anything. A place of worship, there is a lot of things. There is wealth in worship. Ndiposa Yesu akasema, seek the kingdom of God first, and all things shall be added. Alikuwa anamaanisha aje? Prepare your place of worship so that whatever you do, you'll get it through there. Are you getting there? Seek the kingdom of God what? First. In other words, prepare your place of worship. Ndiposa akaambia wanafunzi wake, endeni Yerusalemu, mukae hapo mningojee, nitawatumia nani? Msaidizi. Oh my God. I don't know if I'm speaking to somebody here tonight. God has appointed you tonight. And God wants you to stay in a place where he is, that you may leave the first heaven, you enter the second heavens, and then you prevail to the third heavens, and you begin to declare, Holy Ghost, arise. That when you move in public, in people, they'll be able to know that there is something you carry. Why? You have stayed at the place of prayer. Your altar is burning. Usikuwe mtu ambaye unapayuka payuka pere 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 pere. Hauna time ya kuombea hata watoto wako. Ndiposa hata akinyongwa usiku na mate, pastor amepigiwa simu, pastor tumenyongwa. Hata lizard ikipita hivi, pastor nimetumiwa uchawi. Lizard tu ya kawaida. Inapitanga ya siku ya kwanza, inapita siku ya pili, ya tatu, imekuwa too much. Si ni kweli? Lizard. Hii lizard ya kawaida tu kabisa. Sasa hizi iko mingi hapa Nairobi. Pastor, kuna mdudu anakuanga hapa.
Ile ni ya ushago ama nimetoka kutoka ushago? Hapana, ni wewe huja prepare madhabahu yako. Madhabahu yako iko mbichi, haina kitu. Bwana asifiwe. So kitu kidogo hivi tu hivi na kuongeza baridi, hauna amani. Sina happen. Your place of worship should carry fire. Hata mtu akiingia kwa nyumba yako hivi anasikia tu kauwepo. Let me give an example. Nani ashaipanda kwa ofisi ya mtumishi hapa? Kuna vile hata kama ulikuwa na confidence, kama hujazoea unasikia kama kuna ka spray kamekugonga hivi. Si ni kweli? Hiyo ofisi ya mtumishi. Si ni kweli? Si ni kweli? Unaingia lakini unasikia kuna kauoga fulani, unasikia kutetemeka, unasikia kama hauko comfortable. Man of God, these people I'm telling you. Si ni kweli? This office, watch office, this altar, this altar. What's that? Huko juu, this place here. Sometimes like you don't want to even to come near. Do you know why? The man of God spends most of the time in this place. Praying, say, God, let this place be a place of miracle. No wonder you are succeeding. Because he has cooked this place. He has prayed for this place. He has spent many days. There's a day ilikuwa nikamuuliza mtumishi, na umekaa sana church. 2 months hatukuoni. Akasema, I'm preparing my place of worship. Na baada hapa akahamisha akaleta hapa. Do you think inakuwa tu kawaida? Uhamisha hapa na uleta hapa ni kawaida? Unaweza kufa. I'm telling you, this thing kills. Si ni kweli? That's why ile madhabahu ilifanywa ushago, wakachinja mbuzi, wakasema hii mti isiguzwe, endo guza hapo utakufa. Because that thing is a place of worship. Kuna mti ushago kwetu, boma kubwa. Hiyo mti yenyewe ilikauka tu yenyewe ikaanguka, iko haiguzwa. Walikuwa wanakata zingine na hii ilikuwa ikatwa. Why? Because grandfather, great grandfather, they used to sit there. They do their own things. Until now the salvation came to our home. So akasema hii mti hatujui nini ilifanyika. Imagine bado ameokoka lakini hiyo mti haikuigutwa. Tunaitanga kwetu sifunjwe. Unajua mti ni ngumu. Ilikaa so many years until yenyewe ilioza ikaanguka chini. Hivyo ndilisha. Ina maana hiyo place ilikuwa place ya covenants, place of encounters. People used to see their elders. No wonder hata ushago ile kiti ya baba yako uwezo ukaikalia. Hii Nairobi ndio hakunanga discipline. Kuna kiti ya mzee ushago ukaliangi. Kama umezaliwa ushago wela ndugu tele kenye naongelea. Lakini kama umezaliwa hapa unarukia tu kwa kiti ya babako, unarukia kwa kitanda ya babako na hata una anything, unavaa kiatu ovyo ovyo. Kama umezaliwa hapa watoto siku hizi haelewi hizi vitu. But those days they used to preserve. This is an altar. Hii ni ya mzee special. Na ukakalia hata kuna kikombe ungeweza kunywa nao maji. Sijui kama naongea watu ama mlizaliwa hapa nyote. There in the village. Why? Because it was dedicated for a special person. Na ungeguza hiyo dhambi kubwa umefanya. No wonder Waluhya paka leo anakulanga shimondo. Unajua shimondo? Firigisi. Mama hafai kula hiyo, si ni kweli? In Luhya language, in Luhya there. Lakini siku hizi hiyo mila ilikufa. Unapiga tu unasonga mbele. Kesi baadaye, si ni kweli? But you know they prepare that thing. Wakaeka hivyo na kuna watu wanaishi na hizo mila. No wonder when you come here hujakuja kuabudu mtumishi, ameshatengeneza madhabahu, umekuja kukutana na Mungu na Mungu wake akutendee. Ndipo nasemanga Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu gani? Abrahamu alitengeneza madhabahu. Yakobo naye akasisitiza, Isaac pia akaendelea kutengeneza. Yakobo alipokuja naye akaitimilika, ikakuwa strong. So unapokuja hapa, unakuja kuabudu Mungu wa nani? Wa apostle nani? I get what I'm saying here. Kwa sababu Mungu anamtumia, ametengeneza hii place, you can now worship God. But what is failing you Is that you are not following the instructions. Leo Mungu akusaidie ufuate maagizo kwa jina la Yesu. Natangaza leo Mungu afungue mawazo yako na ufunguke. Maandiko inasema nitakupea wisdom, nitakupea knowledge na uelewe kwa jina la Yesu. Kuwa tu mjinga wa kiroho na usaidike. Kitu ambayo imetusaidia katika maisha ya Ukristo, mimi na Apostle kusema kweli hatungekuwa vile tuko hivi. True to be told, hatungekuwa hivi. Tungekuwa tu bado tuko tu mitaani mitaani humu tu. But kwa sababu tulitii sauti, tukakubali kutusiwa, tukakubali kuitwa wagonjwa, wajinga, tukakubali kuitwa any word, but we surrender. Say, let us just follow your God. At some point, he will help us. Hii kwa rahisi. Mpaka leo haiko rahisi. Try to do something that is good. Utajua si rahisi. Mishale zinakuja. But you know what you do is what? You keep your mouth shut. Maandiko anasema watakao kuongea mabaya. I think in Isaiah 54 verse 17 be part of it. Anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako nitanyamazisha. Sasa wakati wanakuinukia, Mungu anasikia hilo ombi, anasema this one has paid the price and he is still paying the price. Wacha niwanyamazishe. Why? The place of worship is secured. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna mtu anasaidika leo. Unasaidika leo. Madhabahu yako yakuwe very powerful. Yako ya nyumba yakuwe powerful. Unaingia kwa nyumba unaanza kubariki nyumba yako, bariki watoto. Kataa roho za mshene. Kataa roho za maneno za magonjwa. Malaria pia ni kitu ya kupigia pastor simu, pastor ombea malaria, mtoto wangu malaria, seriously. Magonjwa tu ati homa kidogo tu pastor. Kataa. Sema enough is enough. I've prepared my altar. In my house, I've set a place that I normally pray. Either niko online, either niko physical, there's a place that I've set aside. It's an altar. So in your house as well, prepare. Get anointing oil. Let man of God pray for it. Wacha ikae hapa siku 7 ikuwe dedicated. Ingia kwa nyumba, mwagia boma yako, mwagia vitu zako, mwagia kazini, useme na mtumishi ameibariki. Hello? Shida yako ni ujuaji mingi. Ujuaji mingi na akili nyingi. Na akili mingi ndio imesababisha tumeteseka sana. Wow. Bwana Yesu asifiwe. So, a place of worship carries the blessings of the Lord. At the place of worship, it opens a lot of channels. And one of the people that carries the blessings of the Lord in the place of worship are the spiritual parents. These are the key people that are going to open that door for you to access. And one of them is your spiritual father. Mungu ambaye Mungu ameinua katika madhabahu. Wakati anasimama hivi, si yeye anaongea, lakini Mungu anaongea ndani yake. Na wakati anasema na leo ufanikiwe, na inakuwa hivyo. Why? Because he is himself. He carries the presence of God and he speaks things. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ambao wanabeba nini? Ufunguo. Mbona niongee hivyo? Yehoshafati ndiye alibeba ufunguo ya kushinda vita in the book of 2 Chronicles 20:21. He appointed and then he gave the assignment. He gave an instruction. He carries that mantle. Sometimes it is difficult to understand, but when your eyes are open and you see, you never struggle. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa Wakristo ambao wanataka kupinga pinga vitu. Hii kupinga ni mbaya. Hii kupinga hii ni mbaya, sikudanganyi. Kupinga. Pole. Wakati unapinga ndio umepoteza. That's why sometimes mimi napenda politicians very well. Politicians are very good.
Wakati unapinga hawatambui umekuwa vice president, umekuwa assistant president, wanakung'oa na unasonga mbele. They don't care. Politicians, they don't care. As long as you are out of their box. Good example is our former deputy president, Riggy G. Si ni kweli? Si ni kweli? Shalipinga akawekwa kando. Si mwingine akachukuliwa. Inaendelea ama iendelei? Simple and clear. Si ati alitolewa kwa sababu hajui. He was saying that, but he was under an authority. And the someone that was under an authority was, he was the head. But the head ako na watu wake ambao wanafanya kazi yake. Sasa anapea tu command, do this, inafanywa. You can't do anything. It's the same way in the things of the spirit. It's the same way this Baba, before God took his life, he went to be with the Lord. Baba Jacob. Walikuwa wanasema ndio kati? Si ndio? Mimi nakupea msaki ndio uelewe kabisa. Walikuwa wanasema ndio katiba, si ni kweli? Ukisoma Raila akini amesema ni katiba imepita. Na kweli ungebishana na mtu saa hii iko. Yes. Sasa hii madhabahu pia wakati amesimama hapa sasa ndio rais. Magi wacha hii unaacha. Nani stop this one. Ndio fanye hivyo. Unakuwa kichwa ngumu, unatolewa na mwingine anakaa hapo na mtu anatoka from nowhere na anachukua hiyo position yako na anaiperfect vizuri. Inakuanga hivyo kwa kazi ya Mungu. Na ni same thing hata kwa ulimwengu wa duniani huko. The principle stands. So a spiritual parent is a key at your area of worship. Whom do you consult when you don't understand the dream? Whom do you run to when things are running so difficult, when things have zimeshageukia? Whom do you share your secret with? And the Bible says that, and they listened, and he appointed the singers, and after that, they honored, they did whatever he said. Na wakati walifanya vile alisema, maadui wenyewe kwa wenyewe walipigana. Walipomaliza kuwa maadui wakageukiana, wakauana wenyewe kwa wenyewe. Kuna vita zingine utashinda kwa neno la nabii. Maandiko inasema kwa neno la nabii Mungu aliwatoa watoto wa Israeli kutoka Misri. Kuna kwa neno la nabii Mungu aliwahifadhi. So walifuata instruction. Sema amina. Sema jioni ya leo. Sema mwezi wa 7 nitasikia maagizo ya mtumishi wa Mungu. Mungu akupe moyo wa kubondeka na usikie. Kata tu kiburi usaidike. Bwana asifiwe. Tukate tu viburi, Mungu afanye nini atusaidie. Sometimes ni uchungu sana. Sometimes utaambiwa kitu ni mbaya. Mimi nakumbuka tulikuwa tunapigwangwa na microphone na matusi mbele ya madhabahu. But still we tulijikaza tukajitia tu nguvu. Kuna wakati kijana mwingine, na najua sijui kama unakumbuka story. Ule kijana nyumbani Brighton alifanya makosa akapita na praise and worship. Wakaenda shughuli, wakaletwa kwa nyumba, walionwa huo kwa nyumba. Baadaye mkaambiwa nyinyi ndio next. But still we said, let's just follow the Lord. Sometimes mmepiga story imekuwa mzuri, nyinyi wote mmechangia, lakini mmoja anakimbia anasema huyu alikuwa anasema A B C D. Unaitwa, unagonga, unatusiwa, lakini unasema Mungu tu ndiye anajua. Inakugonga, unasimama unasema ah ah. Are you getting me? There's a time tulienda na mzee Uganda kuhubiri. Sasa mimi ndo nilikuwa nimekalia keyboard. Sijui nilisinzia, nilistukia tu microphone kwa kichwa. Na huko nugenini. Lakini nasema sasa nifanye nini? Nivumilie tu. Mumeenda mission, mmerudi, amekuwa na karibu 200,000 ama hata half a million. Anakupea 20 bob ya credit. Unaambiwa God bless. Alafu anachukua kiatu ambacho amevaa imezeeka na kuambia take this one. Koti kubwa unapewa wewe ndio ufinye. Na anakupea belt yenye amevaa imechoka, unapewa put on this one my son. Unavaa na nataka uione sando umeivaa vile amekupea. Kosa kuvaa utajua hujui. Serving is not easy.
Bwana asifiwe. Unajua wengine wetu nikiangalia miguu zenu vizuri, ulipewa shape na kiatu ya mtu mwenye ulipewa. Kwa sababu hii mguu wakati ulizaliwa uko na mguu yako special shape. Lakini ukivaa kitu ya mtu mwingine kama imeenda kombo, inaanza kuingia polepole. After 3 months mguu imeshazoea kukaa hivyo. Kabisa. I'm telling the truth. Hata mtu akikupea nguo, na hiyo nguo maybe hiyo nguo kuna vile ikangi vizuri, si ndio? Ama imepanuka. Sitaki nikudanganye, in one way or another utakaa kombo. Haitakutoa vizuri. Why? Because si yako. Lakini kwa sababu umetii, unataka kuwa smart, utavumilia. Kama uliweka viatu kumbele makaratasi ukutoshe viatu, you understand what I'm talking about. Ndio viatu kutoshee. Ilikuwa uchungu. Na sasa hakuna pesa, pesa iko lakini unapewa process ya kutrain ujue kazi, kutii. Leo hii hatujigambi, tunashukuru Mungu. Bado hatujafika, tunafi. Sasa wewe uko hapa, uko pale kwenye unafanya kazi, ile ofisi uko ndani, pale kwenye uko, jua uko chini ya sheria, upende usipende, na lazima utii ndio Mungu akusaidie. Hii mwezi wa 7 jifanye tu mjinga na utii sauti. Bwana asifiwe. Jifanye mji, tengeneza madhabahu yako yawe na moto. Tengeneza kazi yako iwe na moto. Tengenezea ulimi yako. Usiwe mtu wa kupayuka payuka. Maandiko inasema, I think in Methali, Proverbs 13 and verse number 2. Very fast. Ulimi yako vile itafanya mambo very fast. Yes. A man shall eat good by the fruit of what? But the soul of his transgressor shall eat. Verse 3. He that keep his mouth keepeth his, but he that open wide his lips shall have what? So how do you talk with people? Hii ulimi mdomo hii. Umekemewa leo umekuwa mkali. The suffering for the great to come out si rahisi. If you are wise, God is going to help you. I came here to speak to you tonight that God wants to change your life. God wants to use you. God has a good plan for you. But there is some that is lacking. Your place of worship is not secured. Bwana asifiwe. Your place of worship is not secured. Madhabahu yako, ibada yako haiko sawa. Ako na mawazo mazuri, ako na mipango mizuri, anataka kutumie. Lakini je, uko tayari kutumika? Your place of worship. Haijalishi ni nini unapitia. Haijalishi ni nini ambayo umekuwa ukipitia. Vitu zingine hazihitaji hata upigiwe saluti, ni kutii. Na ungoje kidogo kwa muda kidogo. Lakini ulimi yako, ulimi yako, ulimi yako, ulimi yako imeharibu kila kitu. Ulimi yako. Ukipata wanasengenya pastor, umeshaingia pia unataka kusengenya pastor. Ukipata wanapiga mshene kuhusu mama fulani kanisa, yani ni pastor, hakuna kwa kila kanisa kuna kwanga na kunguni mmoja. Akosekani kunguni mmoja. Hiyo kunguni ita make sure imezaa mayai imejaa kila mahali. Hautasikia nye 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 nye. Si kunguni na umanga alafu inazaana, alafu inajificha. So wanajificha kwa wengine. Hautaikosa. Kwa kila soko, hata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kosa mtu wa kuchoma choma. Sasa unashangaa, umekuja kuabudu ama umekuja kujifanya? Na watu kama kuna ulimi mzuri sana. Anagongesha hapa, anagongesha hapa, alafu anapuza. Ndio hiyo. Sasa unapata mtu anakuja leo, anabarikiwa, anaenda kiwango kingine. Wewe umekaa hapa for 10 years Kama 5 years hakuna kitu ambayo imeendelea. Kuna watu kama watu ambao na viti zimevunjika kwa sababu yake, amevunja karibu 7. Zinafanyika kanisani. So mdomo yako na kinywa chako ndicho kitaandaa madhabahu yako yawe sawa sawa. Ndio you confess Jesus is Lord. It will take time for you to understand. So the key person here is your spiritual father. Another key person mwenye nafaa utii zaidi, ambaye mimi napenda sana sometimes, pia wanakuanga ni sehemu ya madhabahu. Very key people in this life. These are people that we call wazazi wa kawaida. Mama yako mzazi na baba yako mzazi. Wengine wanaweza kumislead, wengine wanaweza kukufanya nini? Wakakulead vizuri. And if you come from a foundation where they took you to church, they forced you about things of God, they forced you to do the right thing, understand one thing: God was preparing you for something great. Wazazi wako wa kawaida wanaweza kufanyia madhabahu yako yawe sawa. Ndiposa maandiko inasema Lamentation, I think Lamentation chapter number 5 and verse number 7, very fast. Nataka kuelewa hapo kitu hapo haraka haraka. Teule Lamentation 5. Naongelea kuhusu wazazi. Wanaweza tengeneza. Inasema our fathers have sinned and are not, and we have borne their what? Iniquities. Eka NLT version. NLT ama NIV. Aha. Our ancestors, I love this, sinned. Eka Amplified version kama iko. Inaongeanga vizuri. Aha. Our fathers sinned and are no more. It is we have carried their what? Their sins. What does it say? These are people that were worshiping idols. Walitengeneza madhabahu ya ambayo si ya kimungu. Sasa kama umetoka katika familia, hauhitaji hao watu, unahitaji spiritual father. Akutengenezee ibada, akutengenezee madhabahu, akutengenezee place ya worship. Hallelujah. But if you come from a place whereby walikuwa na kusukuma uende kanisani. I remember very well kwetu ushago. This is my own story. Makazi na babangu walikuwa wanazaa watoto, firstborn wao wote walikufa. Firstborn wao wote walikufa. Makazi na babangu. So wakati nilifika kwa babangu sasa, mimi sasa nilipofika kwangu nikazaliwa, nilipokuwa 2 months, miezi ngapi? 2. Hii ni kukangu aliniambia, nikaa mgonjwa, nikawa nakufa. Daktari akaambia baba yangu, akaambia sasa huyu haezi akaishi. Mambo ni mangapi? Mawili. Mwende kwa mganga au mwende kanisani. Nujue kwetu tuko kwa lake. Uganda ni Waganda, kuna ukivuka tu hivi Uganda si mbali, kama 30 minutes uko Uganda. Waganga wako wengi sana. Kwa hizo tu mountain ndogo ndogo tu wako wengi. But babangu na grandfather yangu the late, they chose to look for a pastor. And I thank God that pastor is still alive. Mwezi wa 8 atakuwa anakuja, wakati atakuwa na launch ministry, sorry. Atakuwa anakuja kutestify huyo pastor. Wakakuja wakaniombea, waliponiombea gukaangu na babangu wakachukua sehemu ya shamba wakapeana kanisa. Hivyo ndo nilipona mpaka leo. I getting. Babangu hapo ndiye aliokoka, siku hizi ni mhubiri. Mimi nilifanya nikaokoka. Wale makazi wake first born wao wote walikuwa wanakufa, maana kuwa na madhabahu. Lakini sasa gukangu naye akasema hapana, this is my first grandson. Naitwa kama yeye Joseph. So akasema huyu acha tumtengenezee madhabahu. Madhabahu ikawa hakuchagua mganga, walichagua Mungu. Na wakati niliombewa no pastor nikapona, wakapeana dhabihu kama kanisa. Pefa iko home kwa boma. Boma ya juu Pefa iko hapo, imejenga hapo. Walipeana sehemu ya jishamba hapo, wakajenga church. Hivyo ndio Mungu alinisaidia. Au pastor akawa ananiombea hizo miaka zote mpaka vile nilikuwa mkubwa. Ina maana wazazi wangu Kupitia kwa guka yangu alielewa laana na akaweka madhabahu. I get what I'm saying? So wazazi wako wa kimwili wanaweza wakakuundia madhabahu ama wanaweza wakakuharibia madhabahu. Ndio maana hapa Maombolezo anasema our father sinned and they are no more. Walikufa, nyinyi na watoto wenu na vichukuu ndio wanapitia mateso. Sasa mtu ambaye atakuvunjia laana ni nani? Spiritual father. Atakutengenezea madhabahu. Wakati utakuja unaabudu, hautakuwa unapigwa vita, bali utashinda hizo vita kwa jina la Yesu. Natangaza asubuhi ya leo, Mungu akutumie mtumishi kama Gabriel. Atakapoingia katika nyumba yako, avunje madhabahu zozote zile zinanena kinyume na maisha yako. Kuna maroho zingine si wewe, ni maroho za wazazi wako walioaga zinakutesa, ziondoke kwa jina la Yesu.
Akujengee madhabahu. Mimi nilijengewa na guka yangu. Na guka yangu aliniambia kitu kabla hajakufa. Nakumbuka ilikuwa 2015 baada ya kwenda nyumbani, kutoka Nairobi kwenda nyumbani. Kaniambia, sasa kijana, kuna kitu hujaijua, acha nikwambie. Guka, maana babaka hawezi kuambia. I getting? Babako mzazi hawezi kuambia. I getting? So akaniambia hii na hii na hii na hii ilifanyika.
There are things you'll never escape until you are being told na guka yako, shosho yako kama yako, ama auntie, ndugu ya baba yako ama ndugu ya babu yako. Mama yako na babako hawezi kuambia, maana hawataki kuona kama walifail at some point.
Na kama wako hao watu wako maguka na wale brother gukaka yako, take time, sit na yeye muelezee, mbona hizi shida zinakuanga mingi katika boma yetu, ndio utaelewa hizi vitu. Even though I suffered, but there is something that was backing me up. Do you know I've never been sick mpaka nikalazwa kwa kitanda ya ukweli? Sijawahi since that day till today. Why?
There is something that is speaking, and the salvation came to our home through that small thing those years. Sometimes you are struggling because something was done. There is a serious place of worship in your home. It's an altar
ambayo inazungumza. Ni baba yako wa kiroho atavunja madhabahu. Si maandiko inasema naye Yakobo akamlaani nani? First born wake aliitwa aje? In Genesis 49. Hapo very, very fast. Genesis 49. Yakobo akamlaani kijana wake aliitwa Reuben. Bwana asifiwe. Akasema, Reuben, you are my firstborn. Ehe. Eka verse 2. Inasema hivi. And gather, eka verse 3. Acha soma hapo. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, verse 2. Inasema, gather together and hear, O sons of Jacob, and listen to Israel, Jacob your father. Now these are two people. One, Israel is a spiritual father, Jacob is a biological father. Verse 3, endelea. Inasema aje? Reuben, you are my first born, mighty, the beginning of my strength and vigor, preeminent dignity, the preeminent power that should have brought, blah, blah, blah. End of verse number next. Go next. But unstable and reckless. Eka King James Version. King James Version. Unstable as water, thou shalt not excel, because thou wentest up to my father's bed. Ulienda kwa kitanda cha baba. In other words, you picked one of my concubines. Unajua baba zetu kwa nazaa kama ni vijana vijana. Are you getting that? Sisi baba, ukiona babangu tuko tu ni kama nakaa tu mate. Sasa imagine maybe kuna kamsichana alitembelea mahali, mimi sikuwa najua hizo miaka. Sasa hivi tumekuwa mkubwa, unapata mahali umjui. This is what Reuben did. And the father decided to curse him. Go to Deuteronomy 33 and verse number 4. Very fast.
Sinakuombea leo Mungu akujengee madhabahu leo. Utakapokuwa unaabudu Mungu, abudu Mungu na ufunuo na uelewe.
Deuteronomy 33 very fast. Nataka kuelewa hapa. Hii laana baba mzazi alaani mtoto wake. Umeelewa hiyo?
Makosa ilikuwa nini? Alipita na msichana concubine wake, kama malaya kake. In other words, baba zetu pia walikuwa hatari. Walikuwa na mamalaya nje. Na watoto wao kwanza ni kama wakubwa. Bwana asifiwe. Unacheka. Si ni maandiko imesema Reuben went to the father's bed. Kwani ukikatia girlfriend ya baba yako si ni malaya ya babako? Si ni kweli? Ah, mnafanya mokoka hapa. Ni sawa. Now, Deuteronomy 20, 33 verse number 6. Weka verse number 6. Weka verse number hapo. Now, this is Moses. I want to understand something here. This is now the work of the spiritual father. That verse, a biological father cursed the son. Mwenye alimzaa alimlaani. Kuna wengine hapa baba zenu waliwalaani, hata mama zenu wakasema hutaifanikiwa. Ukiona simu yake unazima. No wonder uko na laana. Sasa huyu kijana alienda katika kitanda cha babake akafanya ibada. Kitanda ni ibada, is a place of worship. No wonder avoid sexual sin if you can. Because moment you have another lady and you have your wife, my brother, my sister, that is a serious sin that you have entered. You have entered into a worship. Sex is a worship. Ni ibada. Sasa huyu kijana alienda kwa ibada na akafanya na ibada na mtu wa mpango wa babake. Sasa mambo ya mpango wa kando haikuanza saa hii, ilianza ile mia. Are you getting? Alifanya kama ajui, he was very innocent. Hakujua. Sasa mzee amekaa katika ofisi yake, sasa ile ofisi yake ya kibaba. Kaanza kuambiwa hii na hii ilifanyika. Ndio maana anasema ukiona mtu ni mtu mzee amekaa chini akiangalia juu, anaona vitu mingi. Si ni kweli? Yes. Sasa huyu kijana alipata laana na aliishi miaka mingi na laana. Maana alifanya ibada katika kitanda cha babake. Haikuwa kitanda, ni ule msichana alichukua, ndiyo ilikuwa kitanda cha babake. Hakwenda kwa kitanda ati alisema ameenda kwa kitanda cha babake. Alichukua mzigo wa babake na akafanya shughuli kando. Bwana asifiwe. Si ilikuwa mzigo wa babake. Haleluya. Kanisa tuko pamoja. Tunaongelea mahali pa maabudu, worship. So if you are not married, please, Mungu amtumisha akusaidie ustay focus. Mungu akuletee wako. Usikimbizana hapa alafu ulete mashida hapa. Kuna wengine waliweka covenant na umasikini. Bwana asifiwe. Kuna wengine waliweka covenant na vifo. Covenant na kutopata pesa. Hallelujah. So run away. So Reuben here is struggling. At one point, Moses sat down. Akaanza kuangalia Reuben, akaangalia walikuwa 12 sons, akaangalia Reuben, akaangalia Joseph, akaangalia wengine. Walikuwa wengi, wengi sana. Sijui kwa, lakini wengi sana. Akakaa chini akasema, ai, no firstborn aendelee vizuri. Huyu firstborn ni vile. Akaingia kwa anga. Alipopata shida nini, akaanza kuzungumza hapa. Akasema, let Reuben do what? Live. And not doubt, die. And let not his men be what? Be few. In other words, after kuangalia, aliita Reuben akaanza kumuuliza. Wakafuatilia kiini cha wao kwa wao walikuwa na premature death in their family. Why? Because the father spoke a curse. And the curse went for so many years. Wakati alinena hivyo, laana ikaondoka, akaanza kuishi. In other words, ibada yake ilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaishi vizuri. Child of God, run away from sexual sin. Don't make that worship. Maandiko inasema a stolen water is sweet. Inakuanga proverb something. Tafuta mteule, a stolen water ama a stolen water is very, I think stolen kisama stolen, no, stolen water is very sweet. Inakuanga kwa Proverbs hapa, angalia, nimesahau chapter. Is very sweet. A stolen bread also is very sweet. Yes, a stolen bread is very sweet. Mkate ambao umeiba ni tamu, lakini madhara ni baada. Reuben suffered and he went to another worship. This is our worship. There is another worship. Now choose yourself. Which worship do you want to do? You can decide to sing.
You can decide to worship God with your offering. You can decide to serve God by worshiping and by honoring and understanding. But at least avoid sexual sin. It drains you. And that's what killed. That's what made David to live a very bad, a good life, but very bad, bitter. Aliishi vizuri, but in a bitterness.
Proverbs 9:17.
Yes, Proverbs 9:17. Imepatikana. Tafuta hiyo, mteule. Proverbs 9:17. Stolen bread, ndio? Stolen water is very sweet, but
Food eaten secret is delicious.
ndio hiyo. Stolen bread taste, wewe. Rudisha ile. Ile ingine. Rudisha King James Version. Stolen water, rudisha ile ingine. Stolen water is food eaten in secret is delicious. Next verse. Next verse. But little do they know that the dead are there, that her guests are deep in the realm of the... Oh my God. Hii kitu haiongelei vitu zingine, inaongelea sexual sin. Haiongelei kitu kingine, inaongelea dhambi ya kulalana ovyo ovyo.
Na kunywa uchi.
Kunywa uji, thank you, hiyo word, kunywa uji. This one haiongelei ile mkate umeiba ama maji. Inaongelea ile kisi ya giza. Hiyo is another worship. Hii inaongelea hiyo. Unajua imejificha kwa mafumbo. Is very sweet. But remember, guest that her guests are deep in the realm of what? Yaani umekufa kabisa.
Proverbs 20:17.
Teule, Proverbs 20:17. Oh my God. Siku nilisoma hii nilisema Mungu ulinisaidia. Lakini nashukuru maana baada ya zile viboko ziligongwa kwa ile nyumba hizo miaka, Praise and worship, na mwingine alikuwa sound ula alikuwa na train dancing, si ndio? Yes, Sunday school alikuwa anaenda wasichana dance, watoto Sunday school. Na alikuwa anatengeneza kuseti vyombo. Carnation kakaanza. Mzee alionyesha watu mangumi mataekwondo, akana alikuwa anafanyanga taekwondo kidogo. Nyumba ilikuwa vacant. Empty. Unagongwa na mzee amekaa hapo na father babaka, both parents wamekaa hapo. Ilikuwa nice one. Sema food gained by fraud tastes sweet, but one ends up a mouthful of what? May God help you tonight. Don't enter into this worship. This one will kill you before your time. Run away from it. Bwana asifiwe. Run from this. This one is dangerous. Stolen water. Hey, ukiiba hata maji chachi ni tamu. Hii maji ya pasi inakuanga tamu hii. Na hii pasta kwa inakuwa na nini? Nami inakuanga na power hii maji. Hii maji hii tu. Hii maji ya mapasta hii kama inakuanga na power. Maana akikunywa tu hivi nasema power unaanguka. Hii maji, stolen water is sweet. But sasa si ile maji ingine, ibada ingine ambayo unaongelea. Your place of worship. Is it clean? Have you prepared it? Do you pray for it? Because God is looking for people that are ready to stand in the gap. Child of God, this month iko na baraka tele, lakini kwa wale ambao watatii. So naongelea tu mambo ya Rubeni. Laana inaweza ikaletwa na wazazi wako, na mtu ambaye anaweza vunja laana ni spiritual parent.
Proverbs 5:15.
Zimekuwa mingi? Mteule. Proverbs 5:15. Ukisoma kitabu ya Proverbs, by the way, utachukia vitu zingine tu. Drink water from your own. Running water from your own. Oh my God. I'll drink my own water. Eka King James. Drink waters out of thine own. Eka easy English. Tafuta easy English. Kama uko na easy English hapo. Easy English. Aha. Si ECV. Akatafuta easy English. Sio. Sawa, wacha some hiyo. Okay. Drink water from your own Christian of a poor what? Marriage or relationship, and fresh running water from your own. It talks about marriage.
Love running away. And if you are not married, please abstain. God will help you. Na kama mwili imechoka, letea pastor mtu, hata kama hutaki watu waone kuof. Pastor, tuombee na huyu. Wacha mbingu ziconfirm. Hallelujah. I've realized 95%, 99.99% problems that you are having, man of God. Hii mambo ya stolen water na your own water. Marriage. Si Mwafrika, si mzungu. Sasa afadhali Waafrika wana maintain ndoa, wazungu wanaoanaga kwa contract. Wakishazaa watoto wanaachana. Na funny thing, wanakaa kwa same nyumba but different rooms. Kila mtu anajipikia chakula yake. Ikifika end month, leta pesa, leta pesa, wanalipa bill. Wazungu most of them wanaoananga kwa contract. I'm telling you. So this thing, it is not their problem or your problem. It is the foundation that your father did. Unapata mwanaume hawezi tulia na kamtu kamoja. Ni kama tu pombe. Ni kama pombe. Kama sijakunywa pombe sasa nikaona vizuri. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine, Mungu alikuwa anamtumianga sana. Sikuwahi jua bwana, huyu mtu kumbe kwao kuna roho ya ulevi. The guy akishika microphone hivi, anakaa hivi, atahubiri very power na apumziki. Rafiki yangu mwingine Mganda, achoke anapiga gospel. So nikasema, boss, kwani hizi maujumbe gani zinapata ni gani hizi? Sasa one day nikaanza kumsuka karibu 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 karibu. Kaniambia, boss, let me tell you something you don't know. In our home, all of us, we are drunkard. My father was a great preacher, but he was a serious drunkard. My grandfather the same.
Nipe 18 to 20. Hiyo tamu.
Mzee. Proverbs, okay. Proverbs 18 to 20 ya mwisho. 5:18, okay. 5:18 to 20. Man of God. So this man could preach the gospel.
New translation.
Okay, NIV. Okay. Eka NIV. May your fountain do what? Be blessed. And may you rejoice in the wife of your... Some of you. Sawa, endelea. Verse 19. A loving doe, a graceful deer, may her breast satisfy. Yes, always. So sometimes, kama leo, acha mzaa shike shike hii vitu. It is biblical. Wacha no, unaona ya nyuma hii? Hii ni shetani. Mimi sikudanganyi. Unaona ya nyuma hii? Nyash, si ndio? Si ndio what? Sinaitwa hivyo. Si iko online, naitwa nyash. Sisi watu wa digital tunaona hizo vitu. So anaangalia hiyo. Hiyo demonic. This one. Let her breast. Eka King James Version. Let her breast satisfies you always. There is something. Man of God, when you touch your wife like this, you enjoy. I enjoy touching my wife. I touch her, not here now, man of God. There. Aha. Let her breast satisfies thee at all. Tusome, at all.
Times.
Wewe, at all.
Time.
Umesikia sema tu, wacha makalio za tuko nyuma yote. Hakuna hata utafuta wapi utaipata maandiko. Hatuko nyuma, utaipata. Hautaipata. Hii ni ile nyingine ya nyuma, hii ni ya shetani. Sikudanganyi. Mike umeshtuka. Huku nyuma huku. Mtu asikudanganye, huku ni demonic. Lakini hapa mbele hapa. Now this is now the where the place is. This is where the Holy Spirit moves. Hakwangi nyuma na kwa mbele hapa. All times. Actually, this is the verse that I normally love so much. Na nilikuwa naifikiria nikapotea. Kumbe umepata haraka. This one. Let her breast satisfy you. Niliambia Mungu, tawala mawazo yangu. When I see those ones, I feel so much okay. And I love them. Ni sheria yangu. Maandiko yananiambia in Corinthians 7, Tusifanye nini? Tusinyima. Hauna right kwa mwili ya. Hiyo topic ya siku nyingine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So if you are here, you are married and you are denying your husband to touch, touch, please say, Father, I'm sorry, forgive me. So The Bible says that, and this guy, now I was trying to tell you something. So this guy nikaanza kumchunguza, akaniambia guka yake alikuwa mhubiri, akiwa alikuwa mlevi. Babake alikuwa mhubiri, alikuwa mlevi. Sasa yeye pia anahubiri, lakini before apige hiyo gospel lazima achape chupa kama mbili. Akianza kuhubiri, na jamaa ana move in prophetic, ina power. Kaambia boss, si wewe ni miroho. Kuna kitu iko kwako lazima itolewe kwanza. Kaniambia, what are you talking? Leave me alone. Kaambia, you have to be delivered first for God to restore you. The guy was preaching powerful. Very powerful. But because there is something that the parent did, they could not delete. Do you know that Elijah was ordained, anointed to kill Jezebel? Mnajuanga hivyo? But he never. Si ndio? Now, if you come in the book, in the New Testament, ilikaa miaka mingi. In the New Testament, maana mwenye aliua Jezebel, si ndiye alikuwa anafaa uwe Jezebel. Mwenye alikuwa anafaa uwe Jezebel alikuwa Elijah. After kufanya ile sacrifice, moto ikashuka. Hapo ndipo alikuwa amalize nani? Jezebel. He ran away. When he ran, akaambia Mungu nimechoka. Mungu akasema tu, unajua Mungu pia ukiomba anakupea kenye amekuomba. Now the Bible says New Testament now, John the Baptist is born. Na maana inasema in a book that he came as in the form of who? Elijah. The spirit of Elijah came upon him. Akakuwa kama Elijah. Ile roho ambaye Elijah hakudeal nayo wakati John ameshikwa, ikainukia tu katoto ka mfalme. Sasa mfalme akasema, unataka udance, chochote unataka nitakupea. After amedance. Akasema, let me first consult my mama. She was mama's girl. Roho ya Jezebel ikainukia mke wa mfalme. Akasema, enda ambie tu dadi akupe kichwa ya nani? Ya John. It was not just a woman, it was the spirit of Jezebel that was doing the revenge for Elijah, because John came in the form of who? Are you getting? Ni spirit ya Jezebel iliinuka ikachukua kichwa nani? Remember what Jezebel told to Elijah, I'm coming for your head. Bwana asifiwe. So wakati huyu ameenda, spirit ikufangi. Spirit ya mtu ikufangi. Na ikisema inadai, itadai. So John, with that authority, with that anointing, but there is something that was in him. The spirit of Elijah, and the spirit that of fear that was running away from Jezebel. Jezebel rose up again. Na akamwattack. And John was killed just like that. Maana miroho huwa hazikufi. So your place of worship is very important. Can you imagine the kind of soul ties that you have? Zile miroho ni mingapi ambazo uko nazo? Ndio zinafanya maisha yake imekuwa dry. Things are not working. Because the spirit doesn't die. The spirit lives. The spirit lives. It might rest for some time. The day it comes back, ni hivyo. Ndio unapata unazaa tu unakwambia naye kanakaa tu ndungu, ule ndungu, ule ndungu. Na kweli tabia zinakaa tu kama za ndungu kabisa.
Kings 19, verse 1 to 4.
One more scripture, 1 Kings 19, 1 to 4. Your father wants you to get something here very, very important. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something here? Unaongelea nini? Sehemu yako ya maabudu. Hii madhabahu hii ukicheza nayo inaweza kukubariki, inaweza kukuua. And Ahab told Jezebel all Elijah had done, and withal how he had slain all the prophets with the sword. Next verse. Then Jezebel sent a messenger unto Elijah, saying, So let the gods of do to me, and more also, if I make not thy life as the life of one of them. By tomorrow about this time. Continue. And when he saw that, he rose and went for his life, and came to Beersheba, which belonged to Judah, and left his servant there. Ujumbe ulipelekwa na Jezebel akarespond. And this Elijah decided to go to heaven. Continue. But himself Went a day's journey into the wilderness and came and sat down under juniper tree, and he requested for himself that he might die. Instead of facing it, this Elijah, let me die. I getting? Oh, and said, it is enough now. Oh Lord, take away my life, for I am not better than my fathers. I shall go up already. This one. The spirit never haunt him again. Jezebel alinyamaza, but aliannounce. Yani aliongea tu maneno. Si tumesoma Proverbs 13 verse number 2 and 3 kwa maneno yako. Proverbs 18 verse number 20, 21, very fast. Then now we pray. I want us to pray like serious prayers. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu. Death and life are in the power of what? Soma, death and life are in the power of what? And they that love it shall eat the fruit thereof. Uhai na mauti iko kwa nini? So ule mama aliongea kifo. Vile amefanyia watu wangu, hivyo ndio nitamfanyia. Elijah naye akaconfess, akaambia Mungu nimechoka, enough is enough. What he spoke is what God gave him. But the words remain speaking in the air. Zinanyamazanga tu. Ndiposa wakati King Ahab alinyang'anya Naboth vineyard, yeye alirepent, hakupewa judgment, lakini uzao wake vile Mungu alisema watalambwa watafanyiwa hivyo, hivyo ndilifanyika. Because the words don't die until you say enough is enough. Is your place of prayer, is your place of worship, does it carry the power of God? Do you have God in that place, or you have a place that things are not working? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How is your place of prayer is? How do you prepare your place of prayer? How do you do things before God? How do you stand on the altar and tell God, God, release my breakthrough? No wonder our prayers are not answered, because our altar is defiled. God is not in that altar. Things are not moving because God is not on the altar. Our place of worship is dormant. We only care about money, how we dress smart, how we put nice hairstyle, how we put on expensive watches, how we dress nicely, how we appear. We are only focusing on the materialism, but we forgot our place of worship. Hata speaker ikiungua ni pastor ang'ang'ane na atengeneze. Bwana asifiwe. Pastor ang'ang'a akisema nataka tufanye kitu nyinyi wote, kwani pastor ni sadaka natwanga yote, kwani account ina pesa? Kuna watu kama unapata kama pastor anatwanga tu shilingi 50 peke yake, lakini vile anaongea na hata atwangi kitu kingine. Anataka mbona pastor atusomeangi? Unajua tutoka zingine za madini ushago. Ikifika mwezi wa Disemba wanataka kusomewa budget, tumespend aje? Alafu mtu anakaa chini mpaka kuna notes anaandika, naye hata kwa anatoanga sadaka church hiyo mwaka mzima. Na anakaa kabisa na kitu ambayo atashika kabisa, total amount ambayo imetolewa, ile ambayo imetumika, ile ambayo ilipewa pastor, especially ikifika kwa pastor hapo, welfare ya pastor. Ai, pastor alipewa 500,000 akajengewa nyumba na pesa yetu. Hiyo ndio ameshika peke yake, kuna kitu kingine sinafanyika. Unapata hizo inakaa hapo. Niliambia Mungu hizo ujinga sitaifanya kwa kanisa. Because ule mwenye hatoi ndiye akose kabisa, ako na kalamu na anaandika. Na hiyo siku ikuwe wamepika uji ama chai, alafu wasafu, alafu pata kikombe nusu ya kujazua vizuri. Hey. Vitu ziko Western huku, Western na Nyanza huku. Ni serious. Bwana asifiwe.
Kama umetokea PAG utaelewa. Kuna kitabu inakuanga hapo kitabu, kuna kitabu paka kitabu ya mazishi ika hapo. Kuna kitabu ya hapo ya kuchangisha watu kama ni wagonjwa, vitabu ziko. Na unalipia 200. Yaani already unajilipia kukufa, unajiletea marking list kila mwezi 200 200. Usipotoa ile siku inafika ufikie utasaidiwa. Ziko. Kwa napigwanga wengine ananiambia my friend, usinipigie simu tena. Nilitoka huko nibaki ni zenu. Ati pastor unajua nani alikufa? Sasa kwa ile ushirika yetu tunatoanga 300 300. Yaani sasa mimi naweza kutoa pesa 300 ya kukufa. Si ni kama kuita kifo kwa boma. Si ni kweli? Are you getting what I'm saying? Ziko ushago. Kama hujaipigiwa simu basi wewe si wa ushago. Unajua nani alikufa? Na unajua ile ushirika Baranea Yordano alitoa pesa mingi, sasa tujikaze nazo uko Nairobi. So what am I trying to say? Unaweza kosa kutotoa fedha kanisani, lakini unakuja unaabudu Mungu kwa kuosha kanisa, kwa kupanguza viti, kuja kanisani mapema kukaribisha wageni. Unajua hii nyumba iko na kazi mingi sana. Si ni kweli? Hey. You might not have enough, but your presence here and what you are doing is enough God to release a blessing. Na maandiko inasema Isaiah 60:22, at his own time the Lord shall settle you. Kwa wakati wa hauhitaji kuleteanga hapa pastor. Unajua kuna wale pastor, tuombe Mungu alete watu wa pesa, yes. Lakini mimi naomba watu wa pesa wasikae kanisani, maana wakikaa kanisani wataharibiwa na wengine, wakae tu mbali. Nasema Mungu mtumishi, wakikaa hapa, ai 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 ai. Ujione ile suti ya jana. In one way wata capture your mind, wamfukuza atoke. So maombi yangu baba, watu ambao wanatoa pesa kanisani waeke tu kama pillars, wakujenge tu siku moja moja, na hata wasikawahi onekana hapa. Because the day wataonekana, wataambukizwa ile ugonjwa. Ujaipata mtu alikuwa anaserve vizuri kabisa kanisani, anakuja mapema kanisani, mapema mapema. After some time anaanza kuchelewa pole pole. Alikuwa anakaanga first row, kesho yake akakaa second. The following day, the other Sunday anakosa Sunday kama tatu akuja. Sasa ai, sister nani, kwani kulienda aje? Zinafanyika? Yes. That's what is happening in our churches tonight. It is my prayer for you, wherever you are. This month of July, go and work on yourself. Work on your altar. Jiite mkutano. Jifanyie ibada. Tafuta dhabihu. Sema enough is enough. Bwana asifiwe. Vitu zingine kataa tu. Na usiangalie pesa ngapi ambayo uko nayo. There's a time I told you guys here, ilikuwa kesha nikaambia kama unaenda kanisani unatoanga sadaka 100 100, ukosangi 100 wiki ikiisha. Unapatanga tu hiyo 100 100, si ni kweli? There's a time I told you yes, at that time. Angalia mtu mwenye anatoanga tu 1000, 200 ama 500 ama anajitolea sana. Huyo mtu ndiye anapatanga opportunity sana kila wakati. Si ni kweli? Wewe kuja hapa kanisani kila siku unataka kuangalia imetolewa ngapi. No wonder kila siku mikono zako umekaukiwa unanga pesa. I'm telling you. Because your area, in that area of worship, uko zero. Tukiangalia kwa kiti, uko zero. Tukiangalia kwa kuja kanisani mapema, uko zero. Tukiangalia kwa anything ambayo inaendelea, uko zero. Where are you? Is also an area of worship. Tuamke tumsifu Mungu. Ah, tumechoka. Wanajifanya wengine. Okay. Kama Daudi alikuwa mfalme mwenyewe na alisahau kila kitu na akamchezea Mungu, sembuse wewe. Bwana asifiwe. Sasa ukitembea kwa klabu hapa juu utaona ma V8, ma GLE zimesimama hapo. Zinafanyika hapa tu, hapa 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 tu. Na wana dance kabisa paka wanamwagiana pombe. Au pia wanafanya ibada yao wapi? Huko. So, wewe ibada yako unaifanya aje? Na kuombea Mungu jioni ya leo. Hii mwezi wa 7. Leo asubuhi Nataka ujiite mkutano. Mtumishi, kesho kuna ibada Holy Communion. Wale ambao wamekuja kesha, usikose ibada kesho. Kesho. Kesho si ni Sunday. Usikose ibada. Hizi bahasha ziko sawa? Eh? Thank you. Father, thank you. Hii ni ibada ya kutengeneza madhabahu. Watakapokuwa na kunywa Holy Communion on Sunday, hii dhabihu watatoa wakimaanisha kuwa madhabahu yao hayatakuwa umekauka tena. Iwe madhabahu ya kazi, ya kifamilia, ya kifedha itakauka. In Jesus name. Uje uchukue hii bahasha hapa. Utakuja nayo Jumapili wakati wa Holy Communion. Utaweka sadaka ambayo unasikia kivyako mwenyewe. Utaletea pastor yako, ataiombea. Hii ni ya kutengeneza madhabahu yako, edha ya kikazi, edha ya nini. Chukua bahasha. Na usichukue uende kwa nyumba. Sorry, it's okay. Usichukue uende kwa nyumba, please. Kama utaweka kwa nyumba usichukue. Kuna zingine? Can I get more? Nani hajapata? Mteule, nataka pia uchukue bahasha eh? Nataka pia uchukue bahasha. Nani hajapata? Thank you. Hii sijaambiwa na pastor ati niwape bahasha. Nimesikia tu watu watengeneze madhabahu yao. Bwana asifiwe. Take it very seriously. Utasaidika. Itasaidika. Itasaidika. Bahasha zingine haraka haraka. Ndio funguo. Najua. Maandiko inasema katika kitabu cha Exodus 14 and verse number 13. Exodus 14 verse number 13. Hiyo bahasha utaandika vitu mbili tu peke yake. Baba, rejesha madhabahu yangu ambayo yalikuwa yamepotea. Ya pili, nitumie marafiki wapya. Marafiki wapya. Ama marafiki wengine ambao uko nao nataka kuwatoe kabisa, maana hawakusaidii. I'm telling the truth. There are some of your friends that are just very wicked, dangerously wicked. The Bible says, Exodus 14 and verse number 13. Umepata? And Moses answered the people. Rudisha chapter verse number 12. Hii bahasha Mungu anaenda kuinua leaders in the place of worship. Nyinyi ndio Mungu amechagua kwa mkesha wa leo. Wakati nakuta utakuwa unapewa hiyo kikombe ya damu ya Yesu na mkate wa Yesu, mwili wa Yesu. Kuna madhabahu utakuwa unajiumbia hiyo Jumapili ya kesho hii. Give yourself this month. Kama uko unafanya vitu vizuri, anza kuchange. Bwana asifiwe. Mungu amenisaidia, mtumishi anajua, tarehe 16 mwezi wa 8 nitakuwa nafungua huduma Kamulu. Mtumishi ametembea na nimejenga kitu. Pastor amekuwa very serious thing over that place. Bwana asifiwe. Sijasaidiwa na mtu. Ni Mungu amenisaidia. Ile ambayo nilikuwa nimeweka ngambia cha vile mimi nilijengewa, pia nimeacha pia nijenge ya kwangu. Nimejenga madhabahu na nimelipa rent mpaka next year mwezi wa 6. I get it. Inaanza kuhesabika hiyo rent mwezi wa 8. Lakini nimelipa kutoka mwezi wa 8 huu ambaye inaanza kesho mpaka next year mwezi wa 6. Na tumejenga hapo na less than 1 month kwa tushajenga. Sasa tunafanya ndani floor. Tunamalizia. Leo tumekuwa na ibada hapo na nimekuwa na watu kama 8 leo jioni. I get what I'm saying? Ni madhabahu nimejiumbia. Niliumbiwa yangu nilikuwa mdogo. Sasa hii nimejiumbia mwenyewe.
Na naomba usiku mkuje nyinyi wote msikose. Amen. Nataka hiyo bahasha, hujachukua tu bahasha ya kawaida. Kuna madhabahu nataka ujengee watoto wako. Ujengee biashara yako. Unajua kuna sadaka nyingine mnatoanga tu kwa sababu mnatoa because you want to give. You want to worship God with anything. Let man of God say, this nimepeana. Bwana asifiwe. Mtumishi anajua wakati kwa naanza kazi hata sikuwa na pesa. Mwambia bwana mtumishi tuombe. Sikuwa na pesa hata shilingi. Bali nikajua hii ni ya Mungu, lazima itawaka. The Bible says, didn't we say to you in Egypt? Now these are people. Leave us alone. Let us serve the Egyptians. It will have been better for us to serve the Egyptian, to die in the desert. Verse number 12. Now, a leader is talking. A spiritual person is talking. Say, Moses answered the people, do not be what? Mara nyingi pastor amekwambia usiogope, si ndio? Si ndio? Usiogope. Do not be afraid. Stand firm and you'll see the deliverance of the Lord will bring you today. The Egyptian you see today, you will never see again. Verse number 14. The Lord will do what? You need only to be
still.
Jeremiah chapter number 1 verse number 19. Jeremiah chapter 1 verse number 19. When your spiritual father is talking, hii service hii Jumapili ya Sunday, beba hata watoto wako wasikose. Number 7 iko na a lot of things. They will fight against you, but will not. Weka King James Version, New King James Version kindly, kama iko. Yes. They will fight against you, but they shall not prevail against. For I am with you, says the Lord. To do what? To deliver you from that evil altar. To deliver you from the hands of the enemy. To deliver you from every evil tongue that has raised against you. It is my prayer for you this Sunday. As you are preparing for the Holy Communion on Sunday, may you come here and worship Him and have an encounter with Him. Have an encounter with Him. You have so many enemies. The Bible says, Lamentation chapter number 3, verse number 58 to 66. These people, asubuhi na mchana ni wewe wanakuongea. Umekuwa wimbo wa katikati. Umekuwa maneno yao. Wanataka uanguke. Lakini usiku wa leo wamesema they will fight against you, but they will not prevail. Hii Sunday usikose. Acha mtumishi akuja kuombea tu. Na I think Jumapili ya kwanza ya mwezi, if I'm not wrong. This Sunday is going to be, itakuwa saba, si ndio? 7 7 5 5 and 7. 5 is grace. 7 is perfection, completion, fulfillment. Those are the prophetic numbers that you need in your life. 5 is a special number. Each Sunday, come and make a covenant with God and say, Father, this is my place of worship. This is my place of encounter. I am here to encounter with you. Take that Holy Communion. God is going to release something in your spirit. I pray for you today. Weka mikono juu, sema kuanzia leo nitamtumikia Bwana. I will serve the Lord. I will serve the Lord. I will serve the Lord. I don't know if I'm talking to somebody. When things are not moving well, serve the Lord. When people are fighting you, serve the Lord. They will be against you, but the Lord is on your side. The Bible says in Psalms 126 that if God is on our side, when the enemy rose against us, wakati maadui waliinuka, wangekumeza mzima mzima, wangekumaliza mzima mzima, lakini Mungu amekuwa kwa sababu yako. Natangaza usiku wa leo, Mungu atakupigania. Stand up on your feet. I want us to pray. I want us to pray. Kama hujachukua bahasha, kimbia haraka haraka. Father, I bless these envelopes.
Kama hujachukua, kuja uchukua haraka haraka. Hii ni very special. Na kama uko na yako unasikia tu umechoma unataka kuwekelea saa hii, man of God will pray for you here very fast. Hii ni madhabahu yake. Hii si yangu. Hii ni ya mtumishi. Yeye amepiga leba peke yake. Amelebia hapa. Amelala hapa njaa. Wewe unajua ile uchungu mama anapitianga wakati mtumishi hapa.